Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Afrika Kusini yaomboleza msiba wa Winnie Mandela ambaye alikuwa na hamasa kubwa barani Afrika. Rais wa Urusi Vladimir Putin afanya ziara nchini Uturuki na kuzindua kinu kipya cha nyuklia. Na tutasikia kutoka kwa vijana hawa wanaobadili maisha yao kupitia muziki wa ala.
Mimi napenda music, like nachukua music ni life yangu nasema. Cause through music nakuwa yani feel I'm in another world.
Na michezoni, robo fainali za klabu bingwa Ulaya zinaanza kwa kishindo leo, huku baadhi ya majina makubwa ya klabu hizo ikosekana kutokana na majeraha.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Angetakiwa awe rais. Hayo ni maneno ya Julius Malema aliyekuwa kiongozi wa tawi la vijana wa ANC na kiongozi wa upinzani Afrika Kusini, akizungumza kuhusu Winnie Madikizela Mandela aliyefariki dunia siku ya Jumatatu akiwa na umri wa miaka 81. Iwe ni kweli au la, ni ishara ya nafasi muhimu aliyokuwa nayo katika vita dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi, haswa wakati mumewe Nelson Mandela akiwa gerezani. Huku watu kutoka Afrika Kusini na duniani kote wakiendelea kutuma salamu zao za rambirambi, Omar Mutasa anaangalia kwa ndani kabisa Winnie Mandela alichowakilisha kwa watu wa Afrika Kusini.
Afrika ya Kusini tena inakabiliana na kifo cha mtu aliyekuwa nembo kuu ya vita dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Winnie Madikizela Mandela alikuwa mmoja katika kizazi kilichoponea ukatili wa mfumo huo wa uongozi. Aliheshimiwa na wengi kama mama wa taifa. Na kiongozi wa chama cha EFF Julius Malema anamwenzi mwanamke huyo anayesema alikuwa mfano wa kuigwa.
We never neglected her.
Tunajivunia kuwa hapa alikuwa mama yetu, kiongozi wetu, na ataendelea kuwa kiongozi wetu. Tuko hapa kuwaambia watu wa Afrika Kusini, mkuki umeanguka. Alikufa akiwa kiongozi wa taifa, akiwa mtu mwaminifu, kwani hata alipopelekwa uhamishoni hakufanya urafiki na adui.
Wananchi wa Afrika ya Kusini wamekusanyika nyumbani kwake Soweto. Wengi wametaja kama mwanamke aliyekuwa na ujasiri wa kupigania uhuru na ambaye alizungumza mawazo yake licha ya matokeo yake.
She never left us in Orlando West.
Hakutusahau sisi watu wa Orlando West. Alikaa na sisi hadi kifo chake. Alituonyesha upendo. Hata alipokuwa na sherehe alikuwa akitualika.
Invite us to come to the house.
We know who Winnie Mandela was.
Tunajua Winnie Mandela alikuwa nani. Tunajua nani alisimama na sisi kama wanawake weusi. Tunajua nani alitupigania. Alitupigania na hakutetereka hata wakati mmoja.
She never turned back.
Na hata nje ya Afrika ya Kusini waliomfahamu Winnie wanamkumbuka kama mtetezi wa haki asiye na uoga.
Ni majonzi makubwa kwa sisi wanawake wa Afrika ambao tumemtambua Winnie Mandela kwa harakati zake za ukombozi wa nchi ya Afrika Kusini katika kupambana na udhalilishwaji wa watu weusi na katika kupambana na ubaguzi wa rangi na katika kutetea haki za watu wa Afrika.
Umati utazidi kufurika nyumbani kwake Winnie kusherehekea maisha yake hadi atakapozikwa wiki ijayo. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, na sasa tuangalie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema majadiliano ya kutafuta amani nchini Yemen lazima yaanzishwe tena. Akizungumza mwishoni mwa kongamano la wafadhili mjini Geneva, Bwana Guterres amekiri kwamba baadhi ya nchi zinazotaka kuchangia misaada ya kibinadamu ya dola bilioni 2 pia huuzia silaha pande zinazohusika katika mapigano. Zimbabwe imetia saini mkataba wa ushirikiano wa kibiashara na China katika siku ya pili ya ziara ya rais wa nchi hiyo nchini China. Rais Emmerson Mnangagwa amekutana na Rais Xi Jinping ambaye amesema anafurahia uhusiano mpya kati ya China na Zimbabwe. China imekuwa mshirika mkuu wa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Bwana Robert Mugabe ambaye aliwekewa vikwazo na nchi za Magharibi. Viongozi 7 wa upinzani nchini Tanzania ambao wanakabiliwa na mashtaka 8 likiwemo la kosa la uchochezi wameachiliwa kwa dhamana. Moja ya masharti ya dhamana ni kwa watuhumiwa hao kuripoti polisi kila wiki. Mashtaka yamepangwa kusikilizwa tarehe 16 mwezi Aprili. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wanazindua kinu kipya na cha kwanza cha nyuklia kupitia mtandao, mradi ambao umefadhiliwa na Urusi. Mradi huu wa dola bilioni 20 katika pwani ya Mediterranean umekosolewa na wanaharakati wa mazingira, lakini umekuwa ndio kiini cha ushirikiano kati ya Ankara na Moscow. Hata hivyo, marais hao wawili watajadili ushirikiano wa kiuchumi na vita inayoendelea nchini Syria ambayo nchi zote mbili zinahusika kwa kiasi kikubwa. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Rais Putin amewasili leo Ankara kabla ya mkutano wao hapo kesho kuhusu Syria. Sambamba na kibarua cha Syria, Rais Putin na Rais Erdogan wameshiriki uzinduzi wa pamoja wa ujenzi rasmi wa mradi wa kwanza wa kinu cha nyuklia nchini Uturuki. Mradi huu wa nyuklia wa Akkuyu unajengwa katika pwani ya Mediterranean kwa ufadhili wa Urusi na unatarajiwa kuanza kazi rasmi mwaka 2023. Kwa Uturuki, kuzinduliwa kwa mradi wa Akkuyu ni ndoto ya miaka 60 inayotimia. Inachukuliwa kuwa hatua ya kwanza kuelekea zama za kinyuklia. Wanaounga mkono ujenzi wa kinu cha nyuklia wanaona ni fahari ya kujivunia. Lakini wale wa mrengo wa kushoto wamekuwa wakiupinga mradi huu wakidai Uturuki itageuka kuwa jalala la nyuklia duniani. Pengine mwelekeo kwa wakati huu sio kinu cha nyuklia Uturuki tu, bali zaidi ni mkutano wa nchi tatu zenye ushiriki mkubwa katika vita vya Syria.
Turkey wants to feel Russia backing it all the time.
Uturuki inataka kuona Urusi ikiiunga mkono wakati wote. Kesho ni mkutano wa pili wa mazungumzo kati ya Iran, Urusi na Uturuki baada ya yale ya awali. Nchi hizi tatu zinahisi zinaweza kupata njia kuu mbadala ya kufuata badala ya mazungumzo ya Geneva.
Main route to follow instead of Geneva talks.
Mkutano wa marais Putin wa Urusi, Erdogan wa Uturuki na Rouhani wa Iran hapo kesho si dalili kwamba vita vya Syria sasa vinamalizika hivi karibuni. Nchi zao zinawakilisha nguvu kubwa ya kijeshi inayofanya kazi ndani ya Syria kwa sasa, ukiachia mbali Marekani ambaye rais wake anasema punde tu atawaachia wengine kushughulika na Syria. Syria bado ni kitendawili. Kuna waasi wanaoungwa mkono na Uturuki, Wakurdi wa Syria wanaoungwa mkono na Marekani na utawala wa Syria unaoungwa mkono na Irani na Urusi. Hawa wote wana agenda zinazokinzana. Uturuki inataka kuwatoa Wakurdi Syria. Utawala wa Syria unataka kuwashinda waasi wanaosaidiwa na Uturuki na kuiondoa Marekani. Na kwa upande wake Marekani inataka kuushinda utawala wa Iran na kuzima ndoto za utawala wa Syria katika Mashariki ya Kati, huku ikichunga hatua za Urusi nchini Syria. Kwa sasa Urusi, Iran na Uturuki licha ya kukutana mjini Ankara, bado ajenda zao kijeshi ndani ya Syria iliyovunjika ni changamoto isiyokuwa na tiba ya moja kwa moja. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, raia wa Afrika Kusini wanaendelea kuomboleza kifo cha Winnie Madikizela Mandela ambaye alifariki dunia jana. Rais Putin na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wanazindua kinu kipya na cha kwanza cha nyuklia kupitia mradi ambao umefadhiliwa na Urusi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesitisha mpango ulioafikiwa na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa kuwa zaidi ya wakimbizi 16,000 watahamishiwa mataifa ya Magharibi.
Hii imesababisha baadhi ya raia na wanaharakati nchini humo kuandamana nje ya ofisi ya Netanyahu. Mpango huu mpya ulionekana kama njia ya kutatua utata ulioibuka kwa sababu ya mpango wa awali wa kuwasafirisha wahamiaji hawa hadi nchi za Uganda na Rwanda. Mmoja wa wahamiaji, Amar, ni mmoja kati ya maelfu ya wakimbizi wahamiaji wanaoishi nchini Israel kinyume cha sheria na wanatakiwa kuondoka, la sivyo watakamatwa.
Jina langu ni Amar na nina miaka 21. Mimi ni mkimbizi kutoka Eritrea na ninaishi Israel.
Amar Ganga alikuwa na miaka 13 alipotoroka Eritrea kukimbia kulazimishwa kujiunga na jeshi. Ilimchukua karibu mwezi mzima kufika hapa. Alikamatwa na kuzuiliwa gerezani huko Sudan na hata kuponea safari katika jangwa la Sinai.
Ninatafuta mahali ambapo ninaweza kupaita nyumbani na nitakuwa salama.
Lakini Amar na maelfu ya wahamiaji wengine kutoka Afrika wanaishi Israel kinyume cha sheria. Israel inasema wamejipenyeza nchini humo. Wanasema sio wakimbizi, lakini wahamiaji wa kiuchumi wanaotishia utambulisho wa Kiyahudi wa nchi ya Israel.
Ninafanya kazi huko Yafa, mahali pa kuuza barafu inayoitwa Kaptolina. Kama sehemu ya utaratibu wangu wa kila siku, ninaamka mapema na kwenda kukimbia kila asubuhi. Nilianza kukimbia ili niweze kulala vizuri. Inanisaidia ili nisikumbwe na msongo wa mawazo na pia imenisaidia kutokuwa na wasiwasi. Nina ndoto ya kushiriki katika mashindano ya Olimpiki kwa sababu kila ninapokimbia ninaimarisha wakati wangu.
Amar hukimbia kilomita 5 kwa dakika 15 tu.
Ninaogopa kuishi maisha ya kukimbia kimbia, kuwa peke yangu, kuwa mbali na nyumbani na kutokaribishwa. Sitaki kufukuzwa. Ninataka kusalia hapa Israel hata kama itakuwa lazima nimezuiliwa katika jela.
Namna sasa tuungane na Mohamed Isa akiwa katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam kuzungumzia swala hili kwa kina zaidi. Asante sana Bwana Mohamed. Kitu gani kimemfanya Netanyahu abadili mawazo nadhani?
Hizi ni siasa za ndani za Israeli, kwa sababu Israel kama dola, siasa ndio kila kitu, na usipocheza vizuri karata zako, basi ni wazi kwamba unaweza ukajikuta unaanguka anguko la kisiasa. Benjamin Netanyahu, huyu gwiji wa siasa za Israeli, alichokihofia ni kwamba muungano wa vyama ambavyo vinaunda serikali na yeye akiwa waziri mkuu, wengi katika vyama hivyo walikuwa hawaungi mkono huo mpango wake mzima wa kuweza kuwaacha wakimbizi ndani ya Israeli. Lakini alipofikia makubaliano na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa, pia haikutosheleza kuwaridhisha wale, kwa sababu ilikuwa wakimbizi 16,000 wabaki ndani ya Israeli na 16,000 tu ndio waende nchi za magharibi.
Lakini Umoja wa Mataifa unasema hii ni kukiuka mikataba na makubaliano ya kimataifa.
Ni hakika, kwa sababu masuala yanahusu wakimbizi yako wazi katika makubaliano ya Geneva, na Israel ni miongoni mwa nchi ambazo zilisaini makubaliano hayo. Kwa hivyo kinachofanywa na Israeli hapo ni kukiuka makubaliano ya kimataifa, lakini inapokuja kwenye masuala ya kimataifa, Israeli haiangalii isipokuwa maslahi yake na hasa usalama wake, na madai yaliyopo ni kwamba wakimbizi hawa wamekuwa wanahatarisha usalama wa ndani wa Israeli na pia hata kubadili ile mazingira ya kijamii ambayo ni dola ya Kiyahudi, kwa hawa wengi wao ni Wakristo na Waislamu, jambo ambalo linapingwa vikali.
Lakini kuna baadhi, sio Waisraeli wote ambao wanaungana na Netanyahu msimamo huu mpya. Kuna hata wale Wayahudi wanaoishi ughaibuni wanasema kwamba jambo hili linatia doa taifa la Israel.
Hakika historia ya Israeli ni historia ambayo imejengeka kwenye ukimbizi, yani wengi wa walioko Israeli, wananchi wa Israeli ni wakimbizi kutoka mataifa mbalimbali duniani, wakapata mahala ambako wanapaita pao na pana usalama. Kwa hivyo haikutegemewa taifa ambalo limejengwa kwa wakimbizi lenyewe liwe la kwanza kuwafukuza wakimbizi kutoka waliokimbilia katika nchi kwa mazingira yale yale, kwa sababu wengi wa wakimbizi wametoka Eritrea na Sudan, nchi ambazo zimegubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ilitegemewa kwamba Israeli, kwa kuwa ni aliyetia saini makubaliano ya Geneva kuhusu wakimbizi na historia yake, ingekuwa na huruma juu ya wakimbizi hawa. Kwa hiyo inapofanya kinyume, lazima Waisraeli wengine wanaojua haki watapinga msimamo wa serikali ya Netanyahu.
Mohamed Isa, muda umetuishia, lakini ningetamani tuzungumze zaidi. Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi.
Na zaidi ya watoto 1200 kutoka vitongoji duni katika mji wa Nairobi wanapata afueni ya maisha katika muziki baada ya kujiunga na kundi la kucheza ala tofauti za muziki uitwao Ghetto Classics. Mwandishi wa BBC Judith Wambare ametembelea kituo wanachofanyia mazoezi katika mtaa wa mabanda wa Korogocho kujionea jinsi muziki unavyobadilisha maisha yao.
Elvis ni mmojawapo wa watoto 1200 ambao hukutana hapa katika kituo cha masomo cha St John's Korogocho kufanya mazoezi ya vifaa vya muziki wanavyocheza. Ni talanta iliyokuzwa katika kituo hiki ambacho kiko kando ya eneo la kutupa taka lililokubwa zaidi nchini Kenya. Mahala ambapo akiwa tu na miaka 4, Elvis alilazimishwa kuchokora jaa la dandora ili kumsaidia mamake aliyepata mapato duni kwa kufulia watu nguo ili kuilisha familia yao.
By that time nilikuwa natoka chuo naenda huku Boma na nakota hizo scrap metals. Hiyo pesa kidogo napata nasaidia nao mkoro wangu. Mamangu akuja na 100 na mimi nimekuja na 50, tunacombine na 150. Hiyo tumepata sapa na tumepata break ya asubuhi.
Maisha yake yalibadilika alipojiunga na kikundi cha muziki cha Ghetto Classics akiwa na umri wa miaka 14. Talanta yake ilimsaidia kupata ufadhili ili kumlipia karo ya shule hadi sasa, kwani ametimia miaka 18.
Mimi napenda music, like nachukua music ni life yangu nasema. Cause through music nakuwa yani feel I'm in another world. Yani niko tu kwa happiness. Get everything. Like mamangu ni poor, kwetu si ni maskini, nini nini.
Akiwa mmoja wa kundi hili, ameweza kutumbuiza katika sherehe kubwa nchini na hata nje ya nchi. Ghetto Classics ilianzishwa mwaka 2008 na Elizabeth Njoroge kwa nia ya kuimarisha maisha ya watoto kutoka vitongoji duni. Inalenga watoto walio na umri wa miaka 11 hadi 20 na baadhi ya wanafunzi hao wanatazamiwa kuwa walimu wa muziki au hata kuanzisha bendi zao za muziki. Madarasa hujaa pomoni na kwa wale ambao husalia nje, vibarazani ndipo hujifunza na kufanya mazoezi yao, kwani kwao hali hii ni bora kuliko kuzurura mitaani. Benjamin Wamocho ni mmoja wa walimu 40 katika kituo hiki. Vifaa vya muziki vinavyotumiwa na watoto hawa huwa ni misaada kutoka kwa mashirika mbalimbali.
Tukiwa hapa pia tunawapea nafasi, wanapata mahali ambapo wanaepuka mambo mengi ambayo wanaweza kupitia wakiwa huko nje. Kwa mfano madawa ya kulevya, kujihusisha na vikundi vibaya. Unajua huu ni mtaa wa mabanda, kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika, lakini wakiwa hapa kwa hii mazingira wanapata nafasi ya kufanya kitu ambayo inajenga maisha yao.
Kundi hili lililoanza kama kikundi cha vijana cha kuimba sasa kinabadilisha maisha ya vijana wengi. Judith Wambare, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo, tuende kwake Dayo Yussuf. Dayo.
Asante sana Salim, tutakuwa na tabasamu manake klabu bingwa imeingia. Kama ulivyosikia kwamba ndio klabu bingwa inarejea tena leo usiku, duru ya kwanza robo fainali, na licha ya minong'ono iliyomhusisha Kwadwo Asamoah na vilabu vya Everton au Tottenham, ni wazi kwamba atachezea klabu yake ya sasa Juventus. Watakuwa wanapambana uwanjani na jamaa hawa Real Madrid, na licha ya kulinganishwa na fainali za mwaka uliopita walipokutana Juventus, ambapo Real walishinda, kocha Zinedine Zidane anasema kwamba inatazamiwa kuwa hii ni mechi tofauti kabisa.
Es completamente diferente el partido. Bueno, son cuánto.
Mechi hii ni tofauti kabisa, kwani miezi mingapi imepita tangu tucheze fainali ya Cardiff? 8 au 10. Kwa hiyo haina uhusiano wowote na mechi hii. Kilichotokea wakati huo kimepita. Wakati huo tulishinda, lakini sasa ni tofauti kabisa na matokeo yanaweza kubadilika, na kama tujuavyo ni hadi baada ya mechi ndipo tutakuwa na uhakika.
Tú lo vas a ver como siempre mañana.
Zidane huyo. Hata hivyo, Juventus watakuwa bila beki wao kutoka Morocco Mehdi Benatia na kiungo cha kati Miralem Pjanic ambao wote wana majeraha. Sevilla wanataka kuweka historia kwa kuwacharaza mabingwa mara tano wa Ulaya Bayern Munich leo ili nao wajitengee nafasi katika nusu fainali ya klabu bingwa Ulaya. Sevilla waliwavaa Manchester United 2-1 kwa wingi wa mabao kufikia robo fainali hizi. Bayern wanacheza bila kipa wao Manuel Neuer, kiungo cha kati Kingsley Coman na beki Juan Bernat walio na majeraha, huku Sevilla wakimkosa Ever Banega na beki Sebastian Corchia. Hebu tuangalie sasa mechi za wanawake za kufuzu kwa taifa bingwa Afrika ambazo zinaanza hapo kesho. Libya wanakutana na Ethiopia katika duru ya kwanza na kwa sasa kutokana na mambo yalivyo ya kiusalama hakuna ligi ya kitaifa nchini Libya na mechi yenyewe hii itachezwa nchini Misri. Lakini nahodha wa timu yao anasema kwamba yeye ana imani wana nafasi nzuri kushinda.
Kwa namna tulivyojizatiti na kuona kikosi cha nguvu tulichonacho, tutashinda, na hilo ndilo tunalotumai kupata. Kambi yetu ilikuwa imara kabisa na ya kufana sana. Tumeweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu na kweli tunaomba tuweze kufuzu.
Shirikisho la soka la Ivory Coast limekanusha taarifa zinazosambaa kuwa wana mipango ya kumwajiri meneja wa zamani wa Crystal Palace Frank de Boer kama kocha wao wa taifa. Gazeti za nchini humo zilikuwa zimechapisha habari kwamba raia huo wa Uholanzi amepangiwa kuchukua mahala pa aliyekuwa kocha wa taifa Mark Wilmot, lakini taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa shirikisho hilo Sori Diabate zimekana taarifa hizi na kusema kwamba hawajawasiliana kwa vyovyote na kocha huyo. Mabingwa hao mara mbili wa taifa bingwa Afrika kwa sasa hawana kocha wa kudumu baada ya Wilmot kuondoka nafasi hiyo kwa makubaliano na wasimamizi wa soka mnamo mwezi Novemba. Kocha wa muda Ibrahim Kamara ndiye anayesimamia timu kwa sasa. Ivory Coast wamebanduliwa kwa fedheha tena katika awamu ya makundi katika kombe la taifa bingwa Afrika mwaka jana na wameshindwa kufuzu kombe la dunia lililofanyika nchini Urusi mwaka huu. Ni haya katika michezo, turudi kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo za michezo. Tuangalie ujumbe wako na Jafari Kopo, asante sana, umeandika katika Facebook hapa kuhusiana na taarifa ile ya watoto wale wa nchini Kenya. Wanasema hii ni fursa pekee, kwani vipaji vingi vimejificha katika watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Mbaga Karima anasema huo ni ubunifu mzuri sana ambao utabadilisha maisha ya watoto na kuimarisha maisha yao. Na Doto Lupilia, asante sana, anasema ni jambo jema sana, ni mojawapo ya kukabiliana na changamoto za ajira na watoto kuzagaa mitaani. Asante sana kwa ujumbe wako. Kumbuka na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook, hali kadhalika pia Twitter, na habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kwa habari moto moto na video, hali kadhalika matangazo yetu ya radio. Naam, na hatimaye kila Jumatatu ya Pasaka katika kijiji kidogo cha Hollókő kilichopo Hungary kuna utamaduni huu wa kumwagia maji baridi wanawake, huku wanaume hao unaona wakighani mashairi kwa mabinti hao. Mabinti wenyewe hawa wanatakiwa ni wale wenye umri wa kuweza kuolewa. Mabinti hawa hupiga kelele za kulalamika, lakini taarifa zinasema kwamba huwa wanafurahia kisirisiri shughuli hii, na baadaye tamasha hilo humalizika katika kucheza dansi hivyo na kufurahia. Ni utamaduni ambao umedumu kwa miaka na mikaka.
Ndio mambo basi, unaambiwa baba hapo na msichana wake au ndugu na dadake wanaheshimiana na kuonyeshana kwamba hadhi ya msichana katika familia, au sio?
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Hutaki kuchangia. Naitwa Dayo Yusuf, basi kutane kesho.
Mimi naitwa Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsik.
Msichana.